Chuo Kikuu cha Ufundi cha Mombasa kilichoko kilomita 10 kutoka mji wa Ukunda. Taswira unayokumbana nayo si ya kupigiwa mfano. Utadhani ni shule ya msingi ila ni bewa la Chuo Kikuu cha Ufundi cha Mombasa. Wanafunzi wanapiga soga nje badala ya kuelimika, hali ambayo huenda imechangiwa na ukosefu wa motisha. Wanafunzi wanaosema na Nipashe wanaafika kuwa tangu chuo hiki kifunguliwe mwaka wa 2013 hakijawahi kuwa na nguvu za umeme. Kiongozi wa wanafunzi wa chuo hiki Joshua Baraza anakiri kuwa wamekuwa wakishinikiza usimamizi wa chuo bila ya mafanikio ya kupata umeme.
Hadi sasa hakuna stima imeingia hapa. Tukiambiwa, tukiuliza tunaambiwa hiyo si issue yetu, ni government. Kwa hivyo tunauliza kama ni issue ya serikali watusikize, mbona wasije wafikirie kama waliweka hapa campus, mbona wasiweke stima na wanajua hapa kuna wanafunzi wanafaa kusoma.
Licha ya hayo, wanasema kuwa maktaba yao haina vitabu vya kutosha na vifaa halisi vinavyoambatana na masomo yao. Amina Hamisi Kiranja wa darasa la tarakilishi anathibitisha haya.
Mimi nahofia tusikuwe kama story ya Nairobi Aviation, kwa sababu nitatoka hapa niko na grade nzuri, niko presentable, lakini ukinipeleka huko kwa field hakuna kitu najua, which means I have to get these things. Lazima nijue kenye nafanya. Hata afadhali huku nipate E, lakini nikipelekwa huko outside wide nijue nafanya nini, like kazi ya watu nimalize.
Juhudi zetu za kupata maoni kutoka kwa wakuu wa chuo hicho ziliambulia patupu, kwani walikataa kusema nasi. Chuo hiki kina zaidi ya wanafunzi 200. Kina vitovu vya sayansi na teknolojia pamoja na masomo ya biashara. Otieno Morin, Citizen Nipashe.